Uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Ijumaa ya leo tena tunaziona rehema zako kwa namna ya tofauti kabisa. Ijumaa ya leo tunauona wema wako na fadhili zako kwa namna ya tofauti kabisa, Mfalme. Na sisi tunalitukuza jina lako kwa sababu ya neema hii. Tunakutukuza Mungu wa mbinguni kwa sababu ya neema hii inayotenda kazi katikati yetu. Na mimi ninakubariki Mfalme, ninakutukuza Mungu mwaminifu kwa sababu ya neema hii. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa jinsi ambavyo unatufadhili kwa pamoja ili tuweze kulitumikia kusudi lako. Baba, tunakutukuza. Uhimidiwe Mungu mwema na mwaminifu kwa sababu ya neema hii ya kipekee. Tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, tukiomba Baba yetu utuoshe kwa damu yako katika roho, nafsi na katika miili yetu. Ninaomba Roho Mtakatifu, tunapoenda kusikia neno lako siku nzuri ya Ijumaa leo ya maombi, ni ombi langu Roho Mtakatifu ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Neno lako daima li hai, tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Naam, neno lako linaweza kuchunguza moyo wa mwanadamu. Karibu Mungu wangu ukapate kusema nasi sasa. Watoto wako tuko tayari kusikia maonyo yako na ukatufundishe tukaweze kuelewa na maandiko. Katika jina la Yesu Kristo, karibu Roho Mtakatifu useme nasi sasa katika jina la Yesu. Amen. Penda mwana Mungu, leo ni siku nzuri ya Ijumaa, Ijumaa iliyopata kibali machoni pa Bwana kwa ajili ya utukufu wake, tukaweze tena kumtumikia Mungu. Na mimi ninamshukuru sana Bwana Yesu kwa jinsi ambavyo anaendelea kutufadhili, kwa jinsi ambavyo anaendelea kutupigania, kwa jinsi ambavyo anaendelea kutuwezesha. Ninamtukuza sana Mungu kwa kweli. Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu katika mambo yote. Na ninamtukuza Mungu kwa sababu mkono wake umeendelea kukaa katikati yetu kwa namna ya ajabu sana. Na kwa kweli mimi nipende kutumia nafasi hii tuweze kuungana pamoja kwa ajili ya maombi ya Ijumaa leo. Lakini pia hili ni ombi langu kwamba siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kama ilivyo ada yetu, huwa tunapenda kutumia nafasi ya siku hizi kwa ajili ya kumlingana Bwana kwa ajili ya maombi maalumu ya kinabii ya kumaliza wiki. Haya maombi yamefanyika faida sana kwenye maisha yetu. Haya maombi yamefanyika neema sana kwenye maisha yetu. Haya maombi yamefanyika baraka sana kwa kweli. Tunamwona Mungu akiimarisha watu kupitia kwenye maombi haya ya kufunga ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ndiyo maana ni ombi langu, ungana pamoja nami kupitia madhabahu hii tukamlingane Bwana tena siku nzuri ya Jumamosi, siku ya Ijumaa leo, siku ya Jumamosi kesho, siku ya Jumapili. Pamoja na maombi yako utakayokuwa nayo, mimi nitakuongezea sehemu ya mambo ambayo unaweza ukaunganisha nguvu pamoja nasi tukamlingana Bwana pamoja. Na tumekuwa tukijifunza kwa habari ya uinjilisti. Nimekuwa nikifundisha huduma ya uinjilisti katika kanisa, na kama umekuwa ukinifuatilia, siku ya jana nilitambulisha kwako kwamba kuna vitu vinaweza vikatuzuia tusifanye huduma ya uinjilisti ipasavyo. Nikagusia, nikasema hivi vitu kwa gharama yoyote ile havipaswi kutufanya sisi tushindwe kumtumikia Mungu ipasavyo. Hatupaswi.
Na nikazungumza kimojawapo ni vikwazo. Vikwazo. Leo ninataka nizungumze kitu cha pili ambacho kinaweza kikatuzuia tusiweze kufanya huduma ya uinjilisti. Kitu hicho ni roho ya kugairisha mambo. Roho ya kugairisha mambo. Roho ya kugairisha mambo ni moja ya roho ambayo imesababisha watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu, makundi ya uinjilisti kila wakati yagairishe kusudi la Mungu ndani yao kwa ajili ya kufanya huduma za uinjilisti. Roho ya kugairisha mambo imewafanya watu na nyuma ya pazia, watu ambao wanasumbuliwa na roho ya kugairisha mambo, unaweza ukawakuta hata kwenye mambo yao ya kila siku, roho hii inawasumbua. Yaani unakuta anasemeshwa kabisa kitu, lakini hachukui hatua. Akisema nitafanya kesho, unamkuta amegairi. Anasema tena kesho kutwa, mwezi ujao, anajikuta mwaka mzima maskini, kile kitu hakiwezi kufanyika. Roho ya kugairisha mambo ni roho ambayo inatenda kazi pia katikati ya kanisa. Na roho ya kugairisha mambo nyuma ya pazia imebeba mambo mengi. Na mimi nikwambie mpendwa mwana wa Mungu, moja ya adui mkubwa kwenye uinjilisti ni hii roho. Ni hii roho. Watu wengi wamegairi kufanya huduma ya uinjilisti, na unakuta roho za watu zinaendelea kupotea, maskini wa Mungu. Niligusia ushuhuda jana nikakwambia mmoja ya watumishi ambao nimekuwa nikitumika nao mahali fulani Sumbawanga, alikuwa na roho hii imemsumbua miaka 6, hawezi kufanya uinjilisti. Maanake kwenye ule mji roho zinaendelea kupotea kwa sababu wewe eti unataka utengeneze kwanza kanisa lako likue liwe na amani ndio uingie mtaani kufanya uinjilisti. Haitawezekana mpendwa wangu, haitawezekana. Hii ni roho ambayo inasumbua. Marko sura ile ya 4, Bwana Yesu alikuwa amekaa kando kando ya bahari, na Biblia inasema mkutano mkubwa sana ulikusanyika mbele yake, akaanza kufundisha mambo mengi sana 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 sana. Moja ya mfano ambao Yesu aliufundisha mbele ya hawa watu ilikuwa ni mfano wa mpanzi, mfano wa mpandaji. Akawa anawaambia mpandaji alitoka akaenda kupanda, na katika kupanda kwake mbegu nyingine zikaangukia kando ya njia, wakaja ndege wakala. Maana wameona chakula hiki kimejileta bure, Mungu ametushushia neema. Lakini anasema nyingine zikaanguka penye miamba, mahali ambapo hapakuwa na udongo mwingi na wa kutosha. Kwa zile mbegu zikaota, na kwa sababu udongo ulikuwa ni mchache, jua lilipopiga tu ziliungua, na kwa sababu hakukuwa na mizizi zikanyauka. Yesu akaendelea mbele akaambia, nyingine ziliangukia kwenye miiba, ile miiba ikaizonga sana isiweze kuzaa. Nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri sana, zikazaa matunda, zikamea, zikakua na kuzaa. Akatoa aina ya matunda ya hiyo mbegu. Nasema zingine zikazaa 30, zingine 60, zingine 100. Aliposema kwa habari ya mfano huu, wanafunzi wake wale mitume ilibidi wamfuate wamuulize ule mfano ulimaanisha nini hasa. Ndipo kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 20 anatoa ufafanuzi. Neno la Mungu linasema, naye alipokuwa peke yake, wale watu waliomzunguka na wale mitume walimuuliza habari za ile mifano. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano, ili wakitazama watazame wasione, wakisikia wasisikie, wakisikia wasikie wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehewa. Akawaambia, Hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo hulipanda neno. Hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia, mara huja Shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno, mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache. Kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu walisikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno likawa halizai. Na hawa ndio waliopandwa penye udongo mzuri, ni watu walisikiao lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, mmoja 30, mmoja 60 na mmoja 100. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka tuchunguze maandiko haya kwa upana kidogo. Moja ya jambo ambalo limeleta shida kwenye kanisa ni namna ambavyo watu wanagairisha kuifanya kazi ya Mungu kwa sababu ya shida za ulimwengu huu, kwa sababu ya shughuli za dunia, kwa sababu ya udanganyifu wa mali zilizoko kwenye ulimwengu huu, kwa sababu ya mambo mengi sana juu ya ulimwengu. Mimi ninafahamu kabisa mpendwa mwana wa Mungu, kwenye maisha yetu haya kuna mambo mengi sana na matatizo mengi sana kwenye maisha. Kwenye makanisa yetu tuna washirika wengi ambao wana struggle na maisha, tukiwemo sisi wenyewe watumishi wa Mungu. Rafiki yangu mmoja, watumishi wenzangu, alikuwa ananipa ushuhuda jana, ananieleza ameanza huduma yake kuanzia mwaka 2017 na katika mazingira ya kijijini sana, lakini Mungu amempa neema kuendelea kupiga hatua. Ameweza kujenga kanisa na sasa ana kanisa la washirika karibu 100 hivi na kitu, na Mungu amempa neema sasa. Unajua, miaka 7 ukitembea na Mungu vizuri ni miaka ambayo unaweza kuona Mungu anakuinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na Mungu pia ameanza kumkumbuka. Kwa hiyo amekuwa na viproject vingi pale kwake. Mfano, analima sana, analima sana. Mungu amempa neema kulima sana, kwa hiyo hana shida ya chakula. Mungu amempa akili ya kufanya biashara, amempa akili ya kufanya kufuga. Kwa mfano pale anafuga. Kwa jana akawa ananisimulia, anasema toka washirika walivyogundua kwamba walivyoona jinsi ambavyo ninafuga, washirika wengi wamejitenga, hawatoi hata huduma tena, hawatoi tena hata huduma kwa ajili ya mchungaji. Na mimi nikawa ninamcheka na kumtia moyo, nikamwambia songa mbele, ndiyo maisha yalivyo. Kwa hiyo swala la kuhangaika kwenye maisha, hata sisi watumishi wa Mungu tunaweza tukawa tuna struggle kwenye maisha. Kanisa kwa ujumla na jamii zetu zilizo nyingi, wanadamu tunahangaika na maisha haya. Tunahangaika namna ambavyo tunahitaji kulipa school fees za watoto wetu wasome. Washirika wengi na watumishi wa Mungu wengi tunahangaika na hili. Tunahangaika tujenge nyumba nzuri, tunahangaika namna ambavyo tunahitaji kula, tunahangaika namna ambavyo tunahitaji labda tununue vitu vya kawaida kama magari, pikipiki, baiskeli na vitu kama hivyo. Wanadamu wanahangaika na matatizo ya kwenye ndoa na familia. Kila leo kuna nyumba nyingi tu kwenye makanisa yetu, watu wanahangaika namna ya kutengeneza amani kati ya familia na familia, kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo, kwa sababu ya matatizo haya ya dunia, watu wengine wamefika mahali Wanasema siwezi nikawaza kwa ajili ya kumvunia Yesu roho zilizopotea wakati mimi mwenyewe nina matatizo lukuki kwenye nyumba yangu. Nimekutana na watu wa namna hiyo. Nilikutana na mtu mmoja kwenye familia, amini kwenye kanisa langu, ambaye alikuwa yuko bize kweli kweli. Tena alikuwa ni mama. Mume wake hajitoi kwa ajili ya kuhudumia familia. Anaambia mchungaji, mimi siwezi nikawa najitoa kwenda kuhubiri Injili wakati mimi nyumbani kwangu watoto sijui wanakula nini, sijui tunavaeje. Lakini iko hivi, mpendwa mwana wa Mungu, matatizo ya ulimwengu huu, shughuli za dunia hii zimewafanya wanadamu tuache kufikiria kwa habari ya uinjilisti, tupambane na shughuli za dunia hii. Ndio maana Yesu anazungumza kwenye Marko sura ya 4 mstari wa 19, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, ulisonga lile neno likawa halizai. Tusitegemee kumzalia Mungu matunda kama matatizo ya dunia hii yametuelemea, kama matatizo ya dunia hii ndio tumeyapa kipaumbele cha kwanza, hatuwezi kusonga mbele. Mpendwa mwana wa Mungu unayenisikiliza, usiruhusu matatizo ya dunia hii yakaharibu ule wito ambao Mungu ameweka kwenye maisha yako. Usiruhusu matatizo ya dunia hii yakakuzuia kuambia watu habari njema, kwa sababu kuna watu wengine kwa sababu ya matatizo ya maisha walionayo hawana ujasiri ya kuwafesi watu kuambia habari njema. Anajiangalia matatizo aliyonayo, anajiangalia umaskini alionao, anasema maskini mimi, nitamwambiaje mtu habari njema? Lakini ukumbuke, ukikataa leo kuhubiri injili yetu, unasema wewe ni maskini, siku ile ukifika kwenye kiti cha enzi utakutana na maskini mmoja aliyekuwa anakula makombo kwa tajiri mmoja, atakuwa kifuani pa Yesu. Kwa hiyo kutokuwa tajiri, kuwa maskini si kigezo cha kutenda dhambi, si kigezo cha kuacha jukumu la msingi ambalo Mungu amelikusudia tulisimamie kwenye maisha yetu. Kutokuwa na fedha, kutokuwa na utajiri si sababu, si sababu, si sababu. Na mimi ilinisumbua hili jambo, ilinisumbua hili jambo katika wokovu wangu. Nilijiona mimi ni mtu duni, ninawezaje nikawa na ujasiri wa kuambia watu habari njema, waache dhambi, waache uovu, makosa na dhambi. Lakini mpendwa mwana wa Mungu, usiruhusu hata siku moja matatizo ya dunia hii yakuzuie kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Na mimi ninamwona Mungu anaenda kukuinua katika mwezi huu wa pili, ukilisimamia kusudi la Mungu kwenye maisha yako, haijalishi magumu ya maisha ambayo unayapitia. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mithali 11 mstari ule wa 30, neno la Mungu linasema, mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuna roho za watu. Sikiliza, wenye hekima huvuna roho za watu. Sio matajiri ndio wanaovuna roho za watu, sio watu maarufu ndio wanaovuna roho za watu. Wenye hekima ya Kristo wanaweza kuwavuta watu kwa Kristo, wanaweza wakawa baraka. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, roho moja ambayo unaisababisha iokoke inaweza ikawa kuwa baraka kubwa sana kwenye maisha yako kwa namna moja au nyingine. Usikubali hata siku moja uruhusu shida za ulimwengu huu zikuzuie usifanye kazi ya Mungu. Usiruhusu matatizo ya kwenye ndoa yako ya kuzuia kuihubiri Injili. Hayo ni matatizo ya ndoa yako, hayana sababu yoyote na wokovu. Maana kama mke au mume amekengeuka, hiyo sio juu yako. Wewe mhubiri Yesu, endelea kuambia watu Yesu bado anaokoa. Maana kwa wakati mwingine kibinadamu unaweza ukafikiri vibaya sana. Unasema mimi ndoa yangu yenyewe haina amani, mume wangu labda ananipiga kila siku, limke langu lenyewe linanitukana kila leo hadharani. Unaweza ukaanza kujisikia vibaya kibinadamu, ukasema nina ushuhuda gani wa kuhubiri Injili mbele ya watu? Nikutie moyo mpendwa mwana wa Mungu, katika jina la Yesu, inuka jinsi ulivyo, nenda ukaihubiri Injili. Uliookoka ni wewe, Sio mke wako, sio mume wako, sio watoto wako, sio wazazi wako. Hata kama wao hawana ushuhuda, wewe una ushuhuda. Yesu amekwisha kuokoa, Yesu alikusamehe dhambi. Simama, nenda ukahubiri Injili. Simama, nenda ukawaambia watu habari njema za msalaba, Yesu alivyobeba ule msalaba na kuwasamehe uovu, makosa na dhambi zao. Wao waweze kuchukua sasa hatua ya nini cha kufanya. Ugumu wa maisha usitusababishe hata siku moja sisi tushinde kuhubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu ametuita kama jinsi tulivyo. Anasema kila mtu ameitwa kwa wito wake, ameitwa kwa wito wake. Shughuli za dunia hii mpendwa, shughuli za dunia hii zisikusababishe ushindwe kuihubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo hata siku moja, kiasi kwamba ushindwe kumzalia Yesu matunda. Na mimi ninakutia moyo katika Yesu. Hebu inuka, inuka, hakikisha mwaka huu unavuna roho za watu waliopotea. Tunataka tuihangaishe kuzimu, tunataka tuisumbue kuzimu, tusiruhusu watu waende kuzimu. Tunataka watu waende katika ufalme wa mbinguni, tusiruhusu waende wakapotee kule jehanamu, tuwalete kwa Yesu. Oh, tunataka hii kampeni imletee Mungu matunda katika mwaka huu, ya kwamba watu wakaweze kuokolewa, na hili ni jukumu letu sisi ambao tumeokolewa kwa neema ya Yesu tukafutiwa hatia. Mtunga Zaburi ya 32 anasema uheri na baraka ya mtu ambaye amesamehewa dhambi. Anasema heri waliosamehewa dhambi, ambao Bwana hawahesabii hatia. Heri, heri, heri. Kwa hiyo ni jukumu lako mpendwa mwana Mungu kuchukua jukumu hili la kwenda kuihubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yako katika mwaka huu. Chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua mpendwa wangu, tuweze kuifanya kazi hii pamoja kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na yamkini kabisa kwa neno hili kuna mtu mmoja anasikia msukumo ndani yake, anajisikia pia hata hatia kwamba hajaweza kwa kweli kusimama vizuri kuihubiri Injili ya Yesu kwenye maisha yake. Alikuwa anaona masumbufu ya dunia hii yamemkaba kiasi kwamba hajaweza kusimama kwenye nafasi yake kwa ajili ya kuihubiri Injili ya Yesu. Nikutie moyo mpendwa mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Ninapoenda kuomba na wewe, Mungu akufinyange tena kwa upya, Mungu akutie nguvu tena. Unajua tunafanya makosa mengi sana katika kumtumikia Mungu kwenye maisha yetu. Tunaposhindwa kusimama kwenye kusudi la Mungu kuhubiri Injili, tunakuwa tunamkosa sana Mungu. Na mimi ningependa kuomba rehema kwa ajili yako wewe ambaye unasema moyoni mwako, kwa kweli masumbufu ya dunia hii yalinisababisha kabisa nikashindwa kuhubiri Injili. Kuna watu wameitwa na Mungu kwa sababu ya masumbufu ya dunia hii, wameshindwa kumtumikia Mungu, wameangalia hali zao za kibinadamu, wamejiangalia jinsi ambavyo ni maskini, hawajui kwamba hivi mimi huu wito ambao Mungu anazungumza na mimi nitaanzia wapi kutumika. Anasikia kabisa wito, Mungu anamuita awe mchungaji, awe mwinjilisti, awe mhubiri, halafu anajiuliza, na umaskini wangu huu mimi nitaanzia wapi? Inuka mwanangu, jinsi ulivyo. Yesu anataka kukutumia. Yesu anataka kukutumia kwenye majira haya uweze kuifanya kazi yake ipasavyo. Yesu anataka kukutumia. Inuka katika jina la Yesu. Inuka uweze kuifanya kazi ya Yesu kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Ninaomba inuka katika jina la Yesu. Mungu atakutumia. Yeye ndiye ambaye Biblia inasema Mungu huwa anawatoa watu mavumbini, anawatoa watu mavumbini kabisa na kuwainua na kuwaketisha pamoja na wakuu. Ndiye Mungu anasema, Bwana huua naye huwafanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, Mungu anataka kutumie, na utashangaa jinsi ambavyo Mungu akikutumia anakuinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndipo utakapokiri pamoja nami kwamba Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili amketishe pamoja na wakuu. Ninakuona Mungu akikuinua, Mungu akikuinua kutoka mavumbini, akikuinua na kukuketisha pamoja na wakuu, uweze kumtumikia Yesu aliyekufa pale msalabani kwa ajili yako. Wewe ambaye unasikia ndani yako, unasikia hatia hukumtumikia Yesu, na hata sasa humtumikii Yesu kwa sababu ya mazingira ya hali unayoipitia, kwa sababu ya mazingira ya shughuli za dunia, nataka niombe na wewe. Sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe, sijajitoa kukutumikia wewe kwa sababu niliangalia hali ya maisha yangu. Ninaomba Bwana unisamehe hata kwa ajili ya roho zilizopotea, maana sikuzishuhudia habari ya msamaha. Bwana, ninaomba unirehemu kwa sababu umezungumza nami. Ninakuahidi Bwana, kuanzia leo nitaihubiri injili yako. Sitaangalia mambo ya nyumba yangu, sitaangalia biashara zangu, sitaangalia kazi zangu. Naomba Bwana Yesu nisaidie, katika jina la Yesu Bwana ninaomba, amen. Hongera sana. Baba, ninakutukuza wewe, ni Mungu mwema, siku zote unakusudia mema kwa ajili ya maisha yetu. Na mimi ninaomba neema kwa ajili ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ya kwamba Bwana ukapate kumsaidia na kumwezesha katika kulitumikia kusudi lako jema kwenye majira na nyakati hizi za siku za mwisho. Roho Mtakatifu, ninamkabidhi mtumishi wako huyu mikononi mwako, mfinyange, mtumie katika majira haya. Neno lako linasema wakati umewadia ya kwamba tuendelee kutafuta uso wako, na neno lako linasema kwamba kutubu kwa maana kuiamini Injili, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia, na hakika Bwana u karibu. Hivyo ninaomba neema mimi na watoto wako hawa tuweze kujibidisha kuifanya kazi yako katika kukutumikia wewe. Bwana, ninaomba ukatuwezeshe. Mungu wangu, ninaomba ukatusaidie. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba neema yako Baba iwe juu yetu na ukatufadhili katika mapenzi yako. Nakushukuru Mungu mwema, ninaibariki Ijumaa leo tunapoenda kutafuta uso wako Mungu, Ijumaa ya maombi. Naomba Roho Mtakatifu ukatuwezeshe kutembea katika kusudi lako. Roho ya neema na ya kuomba iwe juu yetu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Baba ninaomba ikawe juu yetu na kutusaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, pamoja na mambo yako ambayo utakuwa unaomba leo katika siku nzuri ya Ijumaa, hebu hakikisha unaomba neema ya nguvu ya kuihubiri Injili ndani yako na kwenye kanisa la Kristo. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shigiru, 0758443873. Mungu